Baby baby, mambo vipi mpenzi wangu?
Poa, za huko.
Fly basi mpenzi. Unanuna tu, unanuna nuna nini mama? Usinunune utazeka kipenzi. Si unaelewa? Sasa mpenzi wangu, nimekuletea leo surprise, nimekuletea maua mazuri sana. Nimetumia gharama kubwa sana, wazungu wanasema a lot of money, ili niweze nikuletea maua ya enjoy mpenzi wangu. Haya maua amepewa warembo sana duniani. Na mimi nimekuletea kama miongoni mwa warembo duniani na kupatia haya maua kipenzi changu.
Asante sana. Yananukia hayo.
Sasa kipenzi changu, unajua haya maua wote walivyopewa walipata mtoko wakatoka nini mpenzi wangu, afu si unajua nina miezi mitatu. Na miezi mitatu sijaweza kunyosha nyosha magoti hivi, yani kichupa kimejaa kiufupi mpenzi wangu. Sasa yani leo kwa jinsi hizi flower ulikuwa nao, nafikiri leo kichupa changu kitaenda kitatoka vizuri kabisa. Miezi mitatu mingi mpenzi wangu, yani si unaelewa?
Kwa hiyo kwanza chukua uchafu wako. Nikuulize swali. Umeleta ya maua yako kwa sababu una shida, si ndio?
Baby no, hapana, huu sio uchafu unajua. Mimi nimeshakupa sifa za haya maua. Alipewa Nicki Minaj, amepewa Zuchu, si unaelewa, amepewa Nandy, hawakutupa. Huu yani hichi kitu kikiweka ndani hichi yani huu ni upendo, yani upendo wa hali ya juu.
Mnubi, sikiliza. Chukua maua yako yarudishe ulikoyatoa. Usinione mimi punguani, umenielewa eh?
Unajua baby, haya maua yanakufanya nakupa hadhi kubwa sana haya maua. Hivi unamjua Nicki Minaj ni mtu wa wapi? Worldwide.
Mimi sio mshamba wa haya maua yako.
Haya.
Tulichokiongea ambacho nakihitaji unajua. Kwa sababu una shida leo umeleta maua, si ndio?
Sasa kwa ni uongo mpenzi wangu, maua haya nimeleta sio kwamba nina shida. Maua ukiangalia rangi nyekundu ni ishara ya upendo mpenzi wangu. Ni swala tu la kuelewa. Sijui unaelewa? Swala la kuelewa mpenzi wangu. Yaani unaona ishara, unaona. Nimenunua hela nyingi kwa ajili yako ili nikuletee ufurahi.
Hebu nielewe.
Sasa baby,
Mimi sio mtoto. Unasikia Mnubi? Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima ambaye najitambua. Usinione punguani. Nimekaa muda wote na kusikiliza, kumbe habari za kichupa. Kichupa kimejaa, mimi kinanisaidia nini labda?
sasa mimi nitamwambia nani zaidi yako wewe? Mimi sina mwanamke mwingine, ni wewe tu peke yako.
Kama unaona mimi nastahili kupunguza hicho kichupa chako, fuata kinachostahili.
Hivyo vitu vingine mpenzi wangu, si nikwambia bado najipanga baby. Mbona uelewi? Suni tu anakuvisha pete nini tunakaa ndani.
Miaka mitatu unajipanga kweli?
Mama ndo nimeanza msingi mama. Sasa tutakaa wapi? Tutaishi kwenye kupanga. Mimi nataka nikikuoa tuishi nyumbani mama.
Hizo ni ndoto za Alinacha. Mimi niko tayari kivyovyote kuishi na wewe popote, niko tayari, lakini sio kunidanganya kama hivi. Unanitumia mwisho wa siku ukae na mtu mwingine, si ndio?
Mimi sina mwanamke mwingine, sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Unaotakiwa.
Sasa mimi nitamwambia nani sasa hapa kwa vita?
Kama unanihitaji, fuata kinachotakiwa.
Mgeni wenyewe ndio wewe. Nakuuliza, mgeni wenyewe ndio wewe? Mnubi, Mnubi usinitafute. Unakuja mpaka nyumbani kwangu Mnubi kumfuata binti yangu. Kuoa uoi, kazi yako wewe kumkoroga tu nani mwanangu. Kwa sababu gani? Miaka mitatu. Kama wewe muuaji usingekuwa umeshaoa saa hizi. Sitaki upumbavu mimi. Nenda huko. Miaka mitatu kuoa uoi unamkoroga tu mwanangu kwa sababu gani? Muoaji wewe au mharibifu? Kwenda.
He, kaka vipi? Mbona unizuia kama hivyo?
Unajua ni mrembo, mwanamke mzuri. Yaani hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza ukakatiza mbele yake afa akavumilia. Ndio maana nimekusimamisha mtu mzuri.
Ndio nisukumize kama hivyo, watu ndio wanavyosimamishaga watu hivyo.
I'm sorry kama nimekosea.
Kwanza mbona umelowana alafu mvua inyeshe?
By the way, tunajua hapa Dar es Salaam joto kali, afu mimi nina afya sana, nakula vizuri.
Sio kweli, yani hayo ni maji kabisa.
Hapana. Kwa bahati mbaya nimezoea kukaa kwenye AC muda mrefu sana. Kwa hiyo by the way nikipita tu hivi kama mtaani hivi kidogo jasho inatoka sana. Uzi nani?
Haya, niambie una shida gani?
Haya maua niliyachukua nilipokuwa natoka, nikasema leo nikikutana na mwanamke mzuri ambaye ninamhitaji niweze kumpatia.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Naomba nikupe haya maua kama ishara ya urafiki.
Niwe rafiki yako kivipi?
Tuwe kama marafiki wa urafiki ule urafiki wenyewe kabisa, urafiki yani.
Sijaelewa bado. Urafiki wa kivipi? Yani unieleweshe vizuri nielewe.
Yani ule urafiki ambao unatengenezaga ile baba na mama hivi nini hivi.
Sasa mbona unajing'ata-ng'ata ufunguki baba na mama hivi yani? Unajing'ata-ng'ata yani.
Sasa sifunguki baby. Mimi jaribu kuongesha. Si unajua siku hizi hatutaki kuongea maneno yote tunamaliza. Tunaongea shortcut, vingine unajiongeza mwenyewe tu mtoto mzuri.
Haya. Kwa hiyo tunafanyaje?
Chukua.
Hapana. Asante.
Sasa kwa nini asante? Chukua hapa maua. Haya maua ni mazuri sana.
Asante tu mwaya.
Nimechukua sikiliza, nimechukua mahususi kwa ajili ya mwanamke mzuri mrembo kama wewe.
Wewe ulijuaje kama utakutana na mwanamke jamani?
Unajua si watu wengine tumejaliwa yani ile wahai, wanasema Waislamu wahai. Kwa hiyo by the way nilivyokuwa natoka nilihisi kabisa nikasema Simba nikichukua nikakutana naye nikupatie. Yes. Sasa haya maua ndo tunaanza urafiki wetu, kwa hiyo kama hutojali nipatie hata mawasiliano yako tu tunawasiliana nini hapa.
Lakini ndo leo leo hiyo namba jamani. Ndo kwanza tumeonana.
Ndio mwanzo wa kujuana. Wewe sasa mimi nikikutaka tena nakupatia wapi zaidi ya hapo? Tukaa tuna mawasiliano.
Haya.
Weka tu hapo namba Mnubi boy. Okay.
Haya, naomba niende.
Haya, poa mtoto mzuri mrembo eh? Eh? Kazi tutakaye kutembea kwa miguu nyie. Ni basi. Kata mti panda mti.
Shoga, maua mbona mazuri namna hii?
Mambo mzima.
Poa mzima. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Maua mazuri au umeyatoa wapi?
Dukani mama nimenunua.
Mazuri. Maua yako mazuri sana.
Asante.
Nione ni maua.
Harufu yake nzuri kweli nakwambia. Umeyanunua wapi?
Asante. Nimenunua dukani.
Nzuri.
Mbona yeye hata jina kama umenunua kweli?
Sio lazima kuandikwa jina.
Una uhakika umenunua maua?
Nzuri sana maua yako.
Nimenunua dukani. Kwani shida nini? Naomba maua yangu. Alafu naomba niondoke na kazi za kufanya.
Mazuri lakini maua yake.
Mama, maua yangu.
Sio saa nyingine.
Haki ya Mungu mama, yale maua yangu yananukia vile vile maua yangu yale.
Mwajuma, sitaki ugomvi na watu bwana, saa nyingine sio maua sasa hivi yanauzwa sehemu nyingi. Labda kuna sehemu kanunua yale maua.
Mama, yale maua yangu.
Acha bwana ukorofi bwana Mwajuma. Twende mwanangu, twende.
Mama, mtu mfate maua yangu yale.
Itakuwa kanunua yale bwana, twende. Hebu twende nyumbani. Sio yale.
Kijana, hebu subiri kwanza. Kijana, una shida gani? Hebu naomba unieleze. Lakini naona unaoga zaidi ya mara 10, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Una tatizo gani ndugu yangu?
Sasa mzee wangu, mimi kwenda kuoga kurudi na kuuma nini yani?
Ah, tatizo hii ni mara ya 4. Alafu shida unakwenda unarudi. Kama una tatizo naomba tuambizane.
Mimi mbona kodi nakulipa fresh tu mzee wangu? Au unanidai kodi? Yaani kwa nini mimi kwenda kuoga natoka naenda kuoga ikuume yani nakuumiza wapi? Yaani kitu gani kinakuumia? Yaani kinachokuuma wewe ni kipi hapo? Kodi si nalipa fresh au unanidai mzee wangu?
Ah, tatizo lenu ninyi vijana mnapenda kuficha ficha mambo. Sawa eh? Wewe kama kuna tatizo naomba uniweke wazi niweze kukusaidia.
Sasa sikiliza mzee, usipate tabu. Sijui unanielewa? Kama unaona mimi kuoga mara nyingi inakuuma mzee wangu, bandika bango hapo kwenye bafu, sema kuoga kwa siku mara moja, mimi nitakuelewa. Lakini mimi kuoga naoga mimi inakuuma wewe, kinakuuma nini mzee wangu yani? Nini kinakuuma?
Sasa wewe hiyo kwenda na kurudi, kwenda na kurudi kuoga kila dakika, wewe unafikiria ni hali ya kawaida eh? Weka wazi bwana. Tatizo lenu ninyi vijana Ni wasiri sana. Haya, ficha ficha.
Mzee sikiliza. Ukihitajika utaitwa.
Sawa. Hiyo shida hiyo.
Shida ukiwa unahitajika si utaitwa tu mzee wangu, yaani ukihitajika utaitwa. Unaelewa mzee?
Mnubi, nimepata maua yangu.
Wewe mweu nini? Maua nimekuletea si umeyakataa mwenyewe?
Kwani maua ulimnunulia nani? Si ulinunulia mimi? Naomba maua yangu.
Suli yakataa.
Haijalishi likataa likubali, naomba maua yangu.
Maua hayapo.
Mnubi, mimi nilikujaribu, naomba maua yangu. Mbona uko hivyo lakini?
Nimeleta maua wewe na mama yako mmenifukuza, mmenimwagia maji, mmenitimua. Maua tena ya nini?
Naomba maua yangu.
Sasa sikiliza, kubaliana kitu.
Sasa mungeenda kuongelea ndani sasa tatizo.
Wewe mzee koma, nakuhusu.
Kwa mzee pita, pita nenda.
Basi naomba kupita basi.
Pita.
Siwezi kupita katikati bwana.
Minevu mingi tena miekundu, lakini mzee wa ovyo wewe.
Ingieni ndani mkaongee hapo njiani. Shida iko wapi?
Haya kuhusu, wewe pita uingie ndani kwako, wewe vipi?
Basi mimi siwezi kupita kati, sogea huko.
Usipite kati na matatizo gani?
Sasa tutapitaje?
Mimi kwa mzee una busara ovyo. Umezidi na wewe, unakaa nyumba miaka 10, ndio maana anakuzoea zoea.
Wewe anakuhusu nini?
Yananihusu vizuri, wewe si mpenzi wangu, naomba maua yangu.
Sasa sikiliza. Maua yako ndani, wewe choma ndani hapo.
Mimi ndani siendi, naomba maua yangu.
Choma maua yako ndani, nenda kachukue.
Siendi, letee. Kwani mbona uliyaleta nyumbani?
Kwa hiyo maua nikikupa unanipa.
Ukinipa nitakupa.
By the way, mimi ni mwanaume au sio? Mimi ni mwanaume. Nimeleta maua pale, mama ukanimwagia, nimeondoka na maua yale kwa aibu kubwa, fedhea. Nikaona tu niyatupe.
Naomba maua yangu Mnubi, usiniambie habari za kuyatupa. Mimi naomba maua yangu, usije nikajaza watu hapa mimi.
Mwajuma. Sasa mimi ningewezaje kuja na maua
Mnubi, naomba maua yangu.
Sasa sikiliza. Usipate tabu mama. Sijui unanielewa eh? Baki hapa mimi nikafuate maua niliyatupa.
Nakusubiri ndani kwako siingi, nakaa pale. Yaani nakaa pale kwenye benchi.
Sasa kwa nini ukae nje na kati mimi nina chumba?
Nakaa pale nasubiria maua yangu. Umenielewa? Sirudi mara mbili. Fanya haraka.
Njoo basi subiria ukiwa ndani basi.
Nakaa hapo na nasubiria ndani kwako siingi. Yaani lete maua, mimi ndani nitaingia.
HAACHWI MTU, haachwi mtu, haachwi mtu. Haachwi mtu, haachwi mtu, haachwi mtu. Yeah. Yeah. Unanapatwa ukicha nikikumbuka mapenzi ulionipa mi, penzi langu limekuwa la mwingine, sikubali, nitajaribu kwingine, pengine nitakurudisha nyumbani. Ona mapenzi yameninogea, nakupenda sana dia, rudisha kumbukumbu nyuma ya miaka 3. Kwa nini kipi sijakupatia?